Mwamba baada ya kuona kama vile wanachelewa kumtambulisha, akaona rasmi mwenyewe aweze kuvaa uzi rasmi au wa Tabora United katika msimu huu mpya. Kwa taarifa ni kwamba kumbuka, kabla ya yote Bernard Morrison alikuwa siku chache zilizopita, inasadikika kuwa alikuwa katika viunga vya ardhi ya Tanzania. Haikusadikika kaja kufanya nini, ziliibuka tu picha akiwa amepiga picha na baadhi ya watu wakimuonyesha Mwamba amekuja Tanzania, lakini taarifa kumbe ni kwamba inasadikika alikuwa amekuja kufanya contract kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Tabora United ambao waliweza kumhitaji. Kumbuka Bernard Morrison katika klabu ya FAR Rabat aliweza kupewa donge nono na Mwamba Nasri Nabi ambaye alikuwa anamhitaji aweze kutimuka katika viunga hivyo baada ya kuondoka, si baada ya kufika huko, kwa sababu alikuwa akitumika katika klabu ya Young Africans, ambapo katika klabu ya Young Africans wakati huo aliwahi kufanya kazi na Nabi, na ndio wakati ambapo alifanya kazi na Nabi basi kidogo ulikuwa na mahusiano mazuri na inasadikika kuwa alikuwa na ukaribu mkubwa, lakini baadaye aliweza kutimka katika viunga vya Tanzania na kuweza kuondoka baada ya kupata majeraha. Baada ya kufika huko katika nchi yao huko ambapo katika nchi ya Ghana aliweza kuchili huko kwa muda fulani hivi, na baadaye aliweza kumtafuta Nasri Nabi, ambapo Nasri Nabi alikuwa katika viunga vya AS FAR Rabat, basi aliweza kumfanyia mchongo aweze kujiunga na klabu hiyo, basi rasmi akaweza kujiunga. Lakini nakumbuka bosi aliyemfanikishia mchongo tayari kibarua na yeye kimeota nyasi, tayari amesha kuondoka katika viunga hivyo na kutumikia katika klabu ya Kaizer Chiefs. Nasri Nabi ni kocha mpya wa Kaizer Chiefs ambapo ameshakwisha kuondoka. Kumbuka klabu ya FAR Rabat nao walikuwa katika msimu ulioisha walikuwa na mpango kuweza kutoa wachezaji wote wa kigeni na walifanya hivyo kisha kutengeneza benchi jipya la ufundi, hususan katika upande wa benchi la ufundi pia wachezaji wapya. Tukumbuka Enoch Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji wapya waliofika katika viunga hivyo vya AS FAR Rabat, ambapo mwamba huyu kabisa rasmi inasadikika kuwa tayari mambo yameshakwisha kuisha kuhusiana na yeye kucheza katika klabu ya FAR Rabat. Ndipo inasadikika baada ya kuona FAR Rabat wana mpango kuweza kuondosha wachezaji wote, basi klabu ya Tabora United waliweza kuongea naye mwamba huyu, lakini waliweza kuweka usiri sana hususa kuepusha baadhi ya tetesi, lakini mwamba ameamua kuonyesha yeye mwenyewe kwamba rasmi mambo ni mazuri, na ameweza kuposti picha zenyewe yeye kama yeye na kusema okay, no way out, mimi ni mwana Tabora United kwa sababu ardhi ya Tanzania wanaipenda sana, rasmi BMTL tutakuwepo naye. Basi tuhame kidogo katika upande wa vichekesho. Kumbuka mwamba huu ni miongoni mwa wachezaji makomedian sana katika upande wa michezo mbalimbali. Kumbuka alipokuwa Simba wakati huo katika mchezo, nakumbuka ulikuwa ni mchezo ambao ulicheza katika viwanja vya Kigoma kipindi hicho. Kipindi hicho ilikuwa ni fainali ya FA ambapo walicheza mchezo huo. Katika mchezo huo ilikuwa ni Young Africans pamoja na Simba, ambapo Simba waliibuka kuwa washindi katika mchezo huo. Baada ya hapo ya kuibuka kuwa washindi, nakumbuka goli lilikuwa la Tadeo Lwanga ambapo alifunga goli hiyo. Lakini BMC baada ya mchezo alikuwa na furaha sana, ikafika hadi hatua akavua nguo zote akabakia uchi kabisa, alibakia kwenye kipensi hivi, alibakia kwenye chupi ya namna fulani hivi, ambapo baada ya hapo aliweza kuvaa zile nguo kichwani. Baadaye aliweza kupewa adhabu na kutozwa faini baada ya hiyo issue. Pia usisahau kwamba Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia ameibuka kuwa maarufu sana katika upande wa jina la kwamba ni wakili msomi, ni kwamba wakili si msomi. Hii iliibuka baada ya kuweza kuwashinda Young Africans katika kesi ambapo Simba waliweza kumchukua na baadaye baada ya kuondoka kutimkia katika viunga vya Simba, basi Yanga aliweza kufungua kesi na baadaye mwamba huyu aliweza kuishinda kesi hiyo. Basi tumtegemee rasmi kuweza kurudi katika viunga vya Tanzania. Kumbuka mwamba huyu pia alishawahi kuingia kwenye haso za kuweza kutafuta uraia wa Tanzania, aweze kuwa raia wa Tanzania, lakini iliweza kushindikana, lakini bado anaipenda Tanzania